Ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameshutumiwa kwa kudhoofisha juhudi za serikali za kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona baada ya kumtetea mshauri mwandamizi Dominic Cummings ambaye anadaiwa kukiuka sheria za kutoka nje. Bwana Johnson anasema Dominic Cummings hakufanya kosa lolote aliposafiri hadi kaskazini mashariki mwa England na mkewe ambaye alikuwa na dalili za virusi vya korona ili kupata msaada wa kifamilia na utunzaji wa watoto. Bwana Cummings amezomewa na watu barabarani huko kaskazini mwa London aliporudi kutoka kwa mkutano wake na waziri mkuu. Kiongozi wa upinzani Keir Starmer anasema kwamba kama angekuwa waziri mkuu angekuwa amemfuta kazi Bwana Cummings.
This was a huge
Huu ulikuwa mtihani mkubwa kwa waziri mkuu ambao ameanguka. Hajamfuta kazi bwana Dominic Cummings, hajaitisha kufanyika uchunguzi na anadharau raia wa Uingereza. Mamilioni ya watu kote nchini wamefanya maamuzi magumu kutowatembelea jamaa ambao wengine ni wagonjwa ama wamefariki, wasiende hata kwenye mazishi. Wanastahili maelezo bora kuliko waliyopata kutoka kwa waziri mkuu hii leo.
Prime Minister today.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonya kwamba maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona nchini humo yataendelea kuongezeka na hali itazidi kuwa mbaya. Amesema idadi ya kesi za maambukizi zimeongezeka hadi 22,000. Hata hivyo, Rais Ramaphosa ametangaza kwamba vizuizi zaidi vya marufuku ya kutoka nje vitaondolewa kuanzia Juni mosi. Marekani imesimamisha usafiri kutoka Brazil kwa watu wasiokuwa na uraia wa Marekani kwa siku 14 kwa sababu ya idadi kubwa ya kesi za virusi vya korona nchini humo. Msemaji wa ikulu ya Marekani ameambia vyombo vya habari kuwa zuio hilo litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna watu wenye virusi hivyo wanaoendelea kuingia nchini humo. Siku ya Jumamosi, Brazil ilisajili maambukizo mapya 653. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefika mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Bwana Netanyahu ameyataja makosa dhidi yake ya rushwa, udanganyifu na uvunjaji wa uaminifu kuwa ya kipuzi. Yeye ni waziri mkuu wa kwanza wa Israel kuwahi kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuchangia katika matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Marekani imezuia safari za raia wake waliokuwemo nchini Brazil katika kipindi cha siku 14 zilizopita. Brazil imeibuka na kuwa nchi ya pili duniani kwa maambukizi ya virusi vya korona. Mpaka sasa nchi hiyo ya Amerika ya Kusini imerekodi visa zaidi ya 360,000 huku zaidi ya watu 22,000 wakifariki. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Msemaji wa ikulu ya Marekani ameviambia vyombo vya habari kuwa zuio hilo litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna watu wenye virusi vya korona wanaoendelea kuingia nchini humo. Kwa wasio na uraia wa Marekani ambao wamekuwa nchini Brazil kwa kipindi cha wiki mbili, hawataruhusiwa kabisa kuingia Marekani kwa sasa. Hata hivyo, zuio hilo linatajwa kutoathiri kabisa biashara baina ya pande hizo mbili. Hivi karibuni Brazil ilizidi Urusi kwa maambukizi ya virusi vya korona. Rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro mara kwa mara amekuwa akisema kuwa virusi hivyo havina madhara kama inavyodhaniwa, jambo ambalo limekuwa likiibua mzozo nchini humo. Idadi ya vifo nchini Brazil imeongezeka maradufu ndani ya wiki mbili zilizopita ikilinganishwa na miezi miwili nchini Uingereza, miezi minne nchini Ufaransa na mitano nchini Italia.
I want to emphasize that the easing of some restrictions does not mean that the threat posed by the coronavirus has passed or that our fight against the disease is over.
Kwingineko, rais wa Afrika ya Kusini, nchi inayoongoza kuwa na idadi kubwa ya maambukizi barani Afrika, Cyril Ramaphosa ameonya kuwa kuna uwezekano maambukizi yakaongezeka zaidi, huku kukiwa na mpango wa kuanza kuruhusu watu kutoka nje.
In fact, the risk of massive increase in infection is now greater than it has been since the start of the outbreak.
Ameongeza kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba watu kukaa ndani bado inaweza kuwa sio njia bora ya kuzuia maambukizi, huku ikishuhudiwa zaidi ya watu 22,000 wakiwa na maambukizi ya korona. Nchi Hiyo inatarajiwa kuanza kuondoa baadhi ya makatazo kuanzia Juni 1. Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 5.5 wameambukizwa kote duniani, kukiwa na vifo zaidi ya watu 345,000 na waliopona wakiwa milioni 2.1.
Ni Peter Mfalila. Zaidi ya wapiganaji wapatao 100 wa kundi la Maimai wamejisalimisha na kuweka silaha chini katika maeneo ya Kalehe mkoani Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwa katika mikono ya vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Kiongozi wa waasi hawa amesema kwamba nia yao ni kudumisha amani na watawahamasisha wapiganaji wengine kuondoka msituni. Mwandishi wetu Byobe Malenga na taarifa zaidi.
Sherehe za ugwabizaji wa silaha zilifanyika katika maeneo ya Chishadu kaskazini magharibi mwa mji wa Bukavu, wakiwa zaidi ya wapiganaji 120 wakiwemo wanawake kwa wanaume walijiunga na muungano wa nguvu za Maimai kwa ajili ya ulinzi wa taifa maarufu kama FMDP. Jenerali Simba Maeshi wa Nkutu ambaye alihudumu katika jeshi la Kongo na kisha kuasi ndiye alikuwa akiongoza kundi hilo la Maimai. Amesema kwamba sasa ni muda wa kutia silaha chini na kujiunga na jeshi la taifa ili kulinda amani, akiomba makundi mengine kufanya hivyo kwa ajili ya kudumisha amani katika ukanda huu wa mashariki mwa Kongo.
Hii mfano hii nawaza MONUSCO ni témoin, hata na gouvernement ya Kongo ni témoin, hata mwami wa chefferie ya Ngweshe ni témoin. Na tunasema kama wengine nao waangalie hii mfano, sawa vile Shabunda na Ninja nao waangalie hii mfano wa déposer arme MONUSCO ku gouvernement.
Raia wa maeneo hayo wamesema kujawa na furaha na kusema kwamba hii ni mojawapo ya njia ya kupata amani, lakini hofu wao ni kwamba katika maeneo hayo hakuna askari jeshi au askari polisi, na waasi hao wa Maimai ndio walikuwa tegemeo lao kwa ulinzi, kama anavyosema mama huyu hapa.
Shida zote ni huyu baba njo alikuwa mlango wa hapa. Tukipata shida yeye tuko haraka kwa kumkimbilia. Kwa leo hivi anatoka sasa, hatuna askari, hatuna polisi, njo hatujue tutendae hivi, tuko mwasiwasi, tunaona saa usalama yetu itazorota sana.
Upande wa serikali, waziri wa ulinzi katika mkoa wa Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Lobanji Lwa Singabo amewarai raia kuwa watulivu na wakimya, akisema kuwa serikali itashughulikia hofu yao hiyo haraka iwezekanavyo.
Na nitafanya yote iwezekanayo ili watume maaskari hapa, watume wa elema wa FARDC ili wakuje kufanya kazi yenye wao walikuwa wanafanya.
Kamanda Nsimba Maeshe wa Nkutu ni afisa aliyeasi jeshi la Kongo mwaka 2008 na kuingia msituni kabla ya kujitunukia na kujitangaza mwenyewe katika cheo cha meja jenerali. Kwa muda huo wote ambao alikuwa akihudumu, alikuwa akishutumiwa kufanya uchimbaji na biashara haramu ya madini katika maeneo mengi ya mashariki mwa Kongo yenye kupatikana migodi ya dhahabu, hasa sana maeneo ya Kale, bonde la mto Ruzizi na hata Walungu.
Ni taarifa ya Byobe Malenga. Nchini Tanzania, waumini wa madhehebu mbalimbali wamekamilisha siku tatu za maombi maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kinachodaiwa kupungua kwa maambukizi ya COVID-19. Kilele cha maombi hayo pia kimeangukia siku ya Eid ul-Fitri ambapo waumini wa dini ya Kiislamu walijitokeza kwa swala ya Eid. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Allahu Akbar, Allahu.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kwa swala ya Eidul Fitri baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika msikiti mkuu wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma, ujumbe mkuu uliotawala kwa waumini ni ule wa kuchukua tahadhari ya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ingawa alitoa takwimu mpya za waliopona, lakini aliendelea kusisitiza kuhusu kuchukua tahadhari.
Watanzania tumeendelea kujikinga na kutengeneza uwezekano wa kupata maambukizi. Tuendelee kuwa na tahadhari ili tupunguze uwezekano wa kumwambukiza mwenza na wewe kuambukizwa. Swala la kunawa mikono ni muhimu sana, ambalo leo unakuta kila mahali. Tuendelee na tabia hiyo.
Tofauti na Idi nyingine ambazo waumini wa dini ya Kiislamu huonyesha upendo wao kwa kupeana mikono, kukumbatiana na hata kutembeleana, mwaka huu kutokana na janga la korona hali imekuwa tofauti.
Naitwa Asia Ismail Ayubu. Idi ya mwaka huu tunaona utofauti kutokana labda na ile janga, hatuwezi kupeana hata mikono tukimaliza kuswali, wala hatuwezi kupeana zile baraka za muda mrefu kwa sababu ya hili janga. Tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa tukimaliza swala lazima tupeane mikono. Sasa kwa mwaka huu haipo hivyo.
Sherehe ya Eid mwaka huu imeenda sambamba na kilele cha siku tatu za maombi maalum ya kumshukuru Mungu kama alivyoshauri Rais wa Tanzania John Magufuli baada ya kusema maambukizi yamepungua. Dr. Meka Ogunde ni katibu mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Tanzania.
Sisi kama Kanisa Anglikana Tanzania tumeungana na serikali katika kumshukuru Mungu kuona kwamba hali hiyo inakuwa njema sasa na wananchi wetu wameondolewa hiyo hofu, na tunaendelea kuchukua zile tahadhari ambazo ni muhimu, kwamba pamoja na kwamba virusi vimepungua haimaanishi kwamba virusi vimekwisha katika jamii.
Serikali ya Tanzania licha ya kuacha kutoa taarifa za maambukizi mapya kila siku, lakini imekuwa ikitoa taarifa kwa wagonjwa waliopona, huku ikifungua milango kwa baadhi ya shughuli ambazo awali zilikuwa zimesimama kuanza upya.
Ni taarifa yake Abubakar Famau, na moja kwa moja naelekea viwanjani kwake David Nkya.
Oh yes. Namna hiyo, si ndio?
Ndio.
Unaniangalia tetesi tutasoma kuanzia Alhamisi.
Hey, kwani imekuwaje?
Leo nyamaza. Mshambuliaji Timo Werner amefunga goli lake la kwanza tokea kurejea kwa ligi kuu ya soka ya Bundesliga. Mshambuliaji huyo anayewania na vilabu lukuki Ulaya mwenye miaka 24 amefunga magoli matatu katika ushindi wa 5-0 dhidi ya Mainz. Katika michezo mwingine, Schalke ikainyuka Augsburg 3-0 ambapo Schalke hajafungwa katika michezo 9 mfululizo. Klabu inayoshiriki ligi ya Champions huko Uingereza, Hull City imethibitisha kwamba watu wawili ndani ya klabu hiyo wamekutwa na virusi vya corona. Klabu hiyo awali ilitoa taarifa kwamba mamia ya wafanyakazi wake walikuwa wamefanyiwa vipimo kubaini iwapo wana virusi hivyo ama la. Katika taarifa yake, klabu hiyo imesema kwamba watu hao licha ya kwamba hawakuwa na dalili yote, wamewekwa chini ya uangalizi wa siku 14. Katika langalanga basi, dereva Daniel Abt amefutiwa ubingwa wake na kutakiwa kulipa pound 8900 baada ya kumpa mtu mwingine gari lake ili akalitumie kama yeye ameigiza yani. Waandaaji pia amechukua alama zote tatu alizoshinda mkali huyo Ujerumani miaka 27 katika michuano kadhaa iliyopita. Lorenz Holt ambaye alitumia jina la Abt alishinda nafasi ya tatu katika michuano ya Jumamosi. Na kwa ufupi, tetesi za soka, wakala Paul Pogba Mino Raiola amesema mazungumzo na Juve kuhusu uhamisho, lakini wamesema kuna mazungumzo na Juve, lakini Madrid na PSG pia wametolea macho kiungo huyo wa Manchester United. Na Bayern Munich inaweza kuingilia mpango wa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kumsajili winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho. Na mwisho kabisa, Barcelona mabaka ipo tayari kuwauza wachezaji wake 6 msimu huu, wakati ambapo hali ya kifedha katika klabu hiyo ni mbaya kwa sababu ya virusi vya corona. Regina, jana ulialikwa Idi?
Kwa hakika nilikuwa nahitaji kupumzika zaidi kabla ya kuja hapa.
Sasa mimi ambaye nilikuwa nategemea nialike akanitumia tafadhali nipigie. Sasa shughuli ikawa kubwa zaidi.
We bwana we, ikawa ulikwenda hukwenda?
Mambo nasema mbwa kala mbwa hiyo.
Je, tafadhali nipigie. Je, una uhakika wa Ubeche au utakuwa na mashaka mashaka? Je, David Nkya alipiga simu ama hakupiga simu? Hili tunaliacha kwa fumbo, lakini unaweza kutazama tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Kwanza, China yasema Marekani imeambukizwa virusi vya kisiasa. Do, halafu jinsi Felisha Kabuga alivyojificha kwa miaka 26 imeelezwa, lakini mashine ya kupima korona ya kutwa na hitilafu nchini Tanzania. Nao Watanzania wafika kilele cha siku tatu za maombi, ziko nyingi. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Habari kuu asubuhi ya leo, Marekani yazuia safari za raia wake waliokuwemo nchini Brazil katika kipindi cha siku 14 zilizopita kupunguza maambukizi ya korona. Wapiganaji zaidi ya 100 wa kundi la Maimai waweka silaha chini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nayo Tanzania yakamilisha siku tatu za maombi maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Waislamu wanaendelea kusherehekea sikukuu ya Idi el-Fitri katika mazingira tofauti kabisa na miaka ya nyuma kutokana na janga la COVID-19. Kwa mfano, nchini Uganda, Waislamu hawakujumuika misikitini ila wameswalia nyumbani katika familia zao.